Hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kwa majina naitwa Hamadi Haruna Kigufa, ni mtaalamu kutoka hapa Mutafarm iliyoko Dodoma, kijiji cha Magole. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni ndugu wapenzi na wafuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka mwanzo mpaka leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwasisitiza muendelee kusubscribe YouTube account yetu, lakini pia kubonyeza notification button ili ikitokea tume-upload video mpya uwe karibu kwa ajili ya kufuatilia kwa karibu zaidi. Leo ningependa nichukue nafasi hii walau kuelezea life experience toka nimefika hapa Mutafarm. Kiukweli labda kwa kuanzia tu niwape historical background kidogo. Wakati nakutana na mabosi wangu waliniletea project yao, kwa maana kwamba malengo yao na namna wanavyotaka mradi uwe ndani ya kipindi kijacho. Sasa nilivyoona mikakati yao na namna ambavyo wanatazama kwamba kesho yao itakuwaje, nikaona pia na mimi nina sababu ya kuwa sehemu ya kufikia malengo hayo. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kufika hapa. Na nashukuru Mungu nimefika salama, lakini pia ndani ya hichi kipindi chote ambacho niko hapa mambo yanaenda vizuri kwa kweli. Kwanza nikianza na mabosi wangu, kuanzia meneja, mkurugenzi, wananipa ushirikiano mkubwa sana ambao hata kwa namna moja nyingine sidhani kama nilitaraji. Lakini pia ukiangalia hata inapotokea changamoto, mambo mbalimbali, namna tunavyotaka kuweka zile plans kwamba tunataka tufanyeje, kesho iweje, mwezi ujao iweje, tunashirikiana kwa pamoja kama timu, mambo yanaletwa, tuna discuss kwa pamoja, mwisho wa siku tunakuwa na njia moja ya kuelekea. Lakini zaidi ya hapo, hata watu ambao ninashirikiana nao moja kwa moja kikazi, kwa maana kwamba wafanyakazi wenzangu tunashirikiana kwenye raha, kwenye changamoto, mambo yanaenda vizuri. Mpaka leo tunapokuwa tunawapa ushuhuda kwamba mambo yako vizuri, tunamaanisha hichi tunachokisema. Lakini hata kwenye upande wa mahusiano, mimi pamoja na mabosi wangu, mambo yako vizuri, mshahara unaingia kwa wakati, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo lakini zaidi ya hapo yuko active sana kwenye kuelekea mipango na mikakati ambayo tayari imeshawekwa. Kama mnavyoona, ndani ya muda mfupi uliopita hapakuwa na miundombinu kama hii ambayo tayari ilikuwa inaanzishwa, lakini mpaka ndani ya almost kama mwezi mmoja jengo tayari limeshakuwa, na kwa hii ni kwa ajili ya project inayokuja. Hii inaonyesha tu ni kwa namna gani vipi ambapo wako tayari na kuthubutu kwa haraka sana kuelekea kwenye malengo ambayo tayari tunataka kuyaelekea. Lakini mazingira yote ya kijiji kwa ujumla ndani ya hichi kijiji cha Magole Estate, tunashukuru tunapewa ushirikiano mzuri kuanzia uongozi wa kijiji, lakini zaidi ya hapo hata wananchi kwa ujumla wao wanatusupport na tunasaidiana kwa pale ambapo panakuwa kuna changamoto za hapa na pale, au kama ni ushauri kwa ujumla. Hata usalama wa mazingira yetu huku kijijini, vitu viko vizuri kwa kweli. Kwa hiyo karibuni sana, walau mje mtutembelee, muone hichi tunachokifanya, lakini pia muweze kupata mawili matatu kwa zile dondoo, au kama kuna kitu kipi ambacho unaweza ukakipata kutoka kwetu, tuwakaribishe sana. Zaidi ya hapo, ningependa kuwashukuru kuwa nasi kwa hichi kipindi chote, na endelee tu kuwasisitiza muendelee kufuatilia YouTube channel yetu kwa kusubscribe account yetu, lakini pia kulike, kushare, lakini pia kama una swali, una maoni au any suggestion, tukutane hapo kwenye comment section na sisi tupo kwa ajili yako. Natumaini tumeelewana. Kwa majina naitwa Hamadi Haruna Kigufa, ni mtaalamu kutoka Mutafarm. Karibuni sana na bye bye.
Kwa majina naitwa Phineas Aleki Chisongera, niko ndani ya Mutafarm. Napenda sana kufanya hizi kazi. Hizi hapa nafanya tu, tunaziana sana, tuko wafanya kazi wengi hapa. Na tunaingia bandani, mfano kuwekea chakula, kuokota mayai, tunasaidiana na wenzangu. Kwa mfano nikiingia mimi, anaingia na wenzangu, tunasaidiana. Kuna chakula cha kuweka naweka, nikitoka hapo kwa mfano mwenzangu yuko anafanya shughuli fulani na mimi naingia bandani, nachukua madude ya chakula ya maji ya drinka, unachukua unaziosha, unaingiza maji tena bandani. Bosi wetu ana mbambamba. Kwa mfano kama mambo ya pesa hivi anatujali tu kiukweli. Kwa mfano ukiumwa na ukifanya kitu fulani pamba mbamba, na ukimfanyia ujinga naye anakuletea ujinga. Kwa hiyo hayuko nani sana, kwa hiyo mzuri kiukweli. Lakini ukizingua naye anakuzingua. Kwa kweli kazi ni hizo tu ndogo ndogo, hamna kazi ngumu. Kwa mazingira hapa ni kusafisha safisha kama hivyo. Asanteni.